Ni mashindano ya FA, Mwananchi leo unakwenda kukutana na Geita. Wewe kama mwananchi umefika mapema sana, game ni saa 2. Kitu gani kwanza kimekuwaisha kufika mapema hapa na matarajio au utabiri wako kwenye mechi ya leo?
Unajua mara nyingi unapokuwa hata mwisho wa mwezi wafanyakazi huwa hufika ofisini mapema sana. Unapoongelea Yanga kwa Yanga ya sasa, ubora wa Yanga na uzuri wa Yanga na hamasa ya Yanga na mfumo wa Yanga na ushindi wa Yanga na raha ya Yanga inanifanya niwahi kufika mapema kabisa. Ingawa mechi saa 2 lakini saa 11 nishafika hapa. Kwa kipindi hiki Yanga inanipa raha ya moyo sana. Ukizingatia kwanza tupo kileleni kwenye ligi NBC, FA ni kombe letu tunalitetea kama kawaida, na ukizingatia kwenye mashindano ya kimataifa tunaenda kuingia fainali ikiwezekana mpaka kuchukua kombe.
Geita huwa anawasumbua kidogo. Labda kitu gani kinakupa ujeuri wewe wa kuwa una uhakika utashinda?
Sidai kusema Geita wanatusumbua. Geita sisi ni wadogo zetu. Unajua kuna ngumi napigana. Unapopigana na mdogo wako huwezi kupiga ngumi zile za kurusha mpaka umuumize. Ukizingatia kwa Geita kuanzia timu yenyewe, makocha, wachezaji, ni wadogo zetu. Mfumo wao wachezaji, harakati zao, wale wadogo zetu. Kwa hiyo unapokutana na Geita mechi inakuwa ngumu kwa sababu tunacheza mechi tukijua tunacheza na ndugu zetu. Kwa hiyo ugomvi wake unakuwa ni wa kawaida, ila watu wanaona ugomvi ni mkubwa. Ndio maana wakati mwingine unamwachia mtoto atangulie, baadaye mtoto akitangulia unamwambia umekosea, unamwadhibu makofi mawili matatu, unamwacha. Sio kama wenzetu. Wakimkuta mtu amelewa marehemu, kaanguka chini marehemu, wanapiga ngumi kweli kweli, wanapiga ngumi vibaya vibaya. Hiyo inakuwa sio mfumo kwa sababu unamkuta mtu yeye kashalewa au mgonjwa, unapiga ngumi. Kwa mfano ulivyomkuta huyu jamaa amelewa EF, kaja huko ajui ajui, anajua anacheza shamba la bibi, wamemleta huku, basi wamemkuta bana, wacha wapige ngumi. Unapiga ngumi mpaka unataka kuua. Cheza mpira fair play, mpira mchezo fair play. Unapocheza na mtu cheza kutokana na uwezo wake. Sasa Yanga Afrika na Geita haijawa kwa mechi ngumu, ni mechi ya kawaida, ila wale wanaoona nje wanaona mechi ngumu kwa sababu wao ni kama wadogo zetu.
Ukitoka leo ukifanikiwa kushinda unakutana na Singida Big Star na fainali utakutana aidha na Simba au Azam. Nini unaiona mechi ya fainali endapo utapita kwa wao wote?
Ni vizuri umeongea fainali kwa sababu unajua tukitoka kucheza na mdogo wetu tunaenda kucheza na tunacheza na Doto, tunaenda kucheza na Kulwa. Singida naye ni kama wadogo zetu. Watu wanasema tawi, sio tawi, ni wadogo zetu. Uwekezaji wa Singida uliofanywa ni kama uwekezaji wa Yanga. Usajili wa Singida ni kama usajili wa Yanga. Unasajili wachezaji makini, wachezaji wenye kutumika. Hata kama unachukua professional player ni mchezaji wa kujituma. Sio unasajili mchezaji sala nani, sio sala wanaita sala dogo sijui. Mchezaji ambaye wewe umeletewa kwenye YouTube, umempata mchezaji kwenye YouTube alafu unakuja kumsajili. Kwa hiyo mechi yetu na Singida ni mechi ya kawaida. Sisi tunaenda kukutana na finali, atakaye kuja yote. Azam, nafikiri mechi ngumu, tukikutana na Azam itakuwa ngumu sana. Lakini tukikutana na ndugu zetu Simba, zani kama leo kishajua tumefika leo watakuja. Unaona mbio zao zikaishia kule kule huko nani huko na Ngwanda sijaona. Wakamalizana kabisa kule kule na Azam. Wakaona bora waache, ukisikia Yanga ameingia, yani matokeo ya leo na matokeo ya nusu finali yatawafanya Simba wasisogee kwenda finali Tanga. Mbio zao itaishia tu Mtwara, kwa kuwa akijua kwamba kilio atakachopigwa tarehe 16 wakapata msiba mwingine, itakuwa ni ngumu sana.
Tupe utabiri wako leo, mnashinda ngapi na nani anatupia?
Sisi kawaida yetu bwana, tushinde magoli zaidi ya matatu. Sisi tunashinda magoli zaidi ya tufiki magoli matatu. Hao ni wadogo zetu, ni vijana wetu. Sisi akili zetu tunawaza jinsi gani tushangilie. Mapafu yetu na akili zetu tunawaza tarehe 16 jinsi gani tunaweza kumtosha mnyama. Tukitoka hapo tunawaza finali. Kwa sababu nusu finali tunacheza na wale ndugu zetu ambao wanalipa visasi. Yaani sisi tunachowaza katika mashindano ni mechi moja tu ya Rivers United kwenda kwenye finali. Na mimi nusu finali tutakutana na nani? Akiwa Piramid, akiwa nani? Ndio mawazo yetu, lakini kwenye ligi, kwenye FA, mpinzani wetu sisi alikuwa EF. Ndio alopata naye alikuwa kijana wetu, naye tukamwachia kijana, naye akajikakamua, naye akiwa kule Mwambusi, ni kama Geita. Kwa hiyo ndugu yangu unavyokueleza leo, ushindi wa leo ni goli 3 ambazo ni common.